Ulimwengu akaomba jua, mwezi, mimea na wanyama wote. Hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu akaomba jua, mwezi, mimea na wanyama wote. Kisha aliumba mwanaume aliyemwita Adamu na mwanamke aliyemwita Hawa. Safina Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Alimwambia aingize familia yake na wanyama wawili wa kila aina katika safina. Baada ya hayo mvua ilinyesha kwa siku 40 usiku na mchana, na dunia yote ilifunika na maji. Yakobo alikuwa katika matata, alikuwa amemdanganya kaka yake, aliogopa kwa baba yake. Sasa ilibidi atoroke kwenda mbali. Akamjia Yakobo katika ndoto, akamwambia kwamba ingawa umetenda mambo mabaya, bado yeye anampenda na ana mpango naye.
Umemaliza mtu wa Mungu.
Alafu ikawa Tunaili Farao ikawa anasema hii ikotea. Tunaili Farao ikawa
Farao alitaka kuwaua wana wa Israeli.
Farao alitaka kuwaua wana wa Israeli na Musa alikuwa mtoto mchanga wa Israeli. Ili kumwokoa Musa, mama yake alimweka katika kikapu na kumweka juu ya mto Naili.
Sawa sawa, umemaliza mtu wa Mungu.
Sala ya Bwana.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama upo mbinguni. Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama sisi tuwasamehe tutie majaribuni, lakini na yule mwovu, kwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amina.